Feruzi, maono mfanya mtu aone eneo alilopo aidha linaweza kuharakisha malengo yake au linaweza kuchelewesha malengo yake. Kinachotakiwa kufanya ni yeye kujua maamuzi yapi ni sahihi ya kufanya ili kuhakikisha anafikia pale ambapo alitamani kufika, ikiwa sehemu ya malengo yake. Kwa Prince Mpumelelo Dube, kwanza kabla ya Simba kupeleka ofa, unadhani ni nini ambacho kimepungua kwake kwa Azam kiasi cha yeye kufanya maamuzi ya kutamani kuondoka na kuwasilisha barua ya kuvunja mkataba?
Mimi nilimfuatilia kidogo, japokuwa kauli zake sikuzipenda sana vile, kwa sababu yeye aliandika barua anataka kuondoka. Azam kwa haraka na wenyewe akasema okay fine, mkataba unaujua jinsi ulivyo. Aidha kama kuna timu inakuhitaji ije mezani, kama itakuwa hakuna timu fine, wewe fuata mkataba unavyotaka, nenda zako. Yeye baadaye akaja akatoa statement kwamba ameamua kuvunja mkataba pale kwa sababu kati ya yeye na viongozi wa timu hawaimbi nyimbo kwamba wao wachezaji wanaimba nyimbo hii, viongozi nao wanaimba nyimbo nyingine, na yeye anataka mataji.
Moja.
Kwa hiyo anataka akatafuta kwenye changamoto yenye mataji ambayo itafikia hatua wachezaji na viongozi watakuwa wanaimba nyimbo hii, nyimbo moja. Kweli mimi mpaka sasa hivi sijajua kwamba amelipa hiyo fedha au hajalipa. Zaidi ya jana kuja kusikia kwamba kuna watu wamepeleka ofa. Dube ni striker mzuri, wala siwezi kumbeza. Ana uwezo wa kucheza Simba, ana uwezo wa kucheza Yanga, na hata akifika kwamba hakuna cha kocha kumfikiria, kwa sababu ujue mtu ambaye ana mbio, ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kupiga chenga, anaingia, anatokea pembeni, maanake ni striker ambaye ni msumbufu, ni mzuri. Umeona, hivi vitu vingine tunaweza tukabaki kwamba tunabeza kwa sababu wapi anakwenda. Kwa sababu hata kama atakwenda Yanga sasa hivi wana Simba watakuja kutokana na unafiki, watasema mchezaji gani yule, laini yule, kwani amefika magoli mangapi? Nimemsikiza Blaza hapo anasema Dube na Baleke, yeye anaondoka na Baleke kuliko Dube. Mimi siishi kwenye unafiki. Baleke ana goli 8 kaondoka nazo. Alipaswa kujua goli 8 Baleke amezifunga kwenye mechi ngapi. Alafu angalia Dube ana goli ngapi amezifunga kwenye mechi ngapi na amesaidia timu katika wakati gani. Sio naelewa vizuri. Seka anachambuliwa, na ndio maana kwamba nitakupa mfano mwingine tu mzuri nyuma kidogo. Ilikuwa kati ya huyu wa Yanga nani aliondoka Mayele na nani na huyu wa Geita nani George Mpole, ndio alichukua kiatu bora. Lakini unafikiri kwamba kwa nini walimuimba sana Mayele baada ya kumuimba yule mfungaji bora? Kwa nini wasimuimbe yule mfungaji bora akamwimba Mayele? Kwa sababu watu walikuwa wanaangalia Mayele anafunga magoli ya aina gani na kwa wakati gani, anapokuwa uwanjani timu anaisaidiaje, ni seka wa aina gani. Ndio maana alikuwa anaimba kwamba hata Ahmed Ally siku moja alipoulizwa akasema yule ni jini. Tunatamani siku moja na sisi kwenye kikosi chetu tuwe naye kwa sababu yule ni jini. Kwa nini asitamani kuwa na Mpole? Lakini wakaja wakafungana magoli na Saido, lakini bado yule watu wakawa wanamuimba sana. Sababu Saido kuna vimechi vingine vya pepesa akivikuta anafunga 4, 3. Kwa hiyo unakuta karibia goli 10 na ngapi zote kazipata kwenye mechi sijui 4 tu. Sio? Kwa hiyo tunapokuja kwa Dube, Dube ni mchezaji mzuri. Mimi nafikiri kwamba Simba tukimpata, mimi mwenyewe binafsi yangu na moyo wangu utakuwa umesuzika. Sababu nilivyosikia kwamba Yanga wale wameenda kutia filigiso filigiso kwanza Yanga yangu ilikuwa inaniuma. Kwamba nyinyi kwa nini Simba yule jamaa pale mzee yule tunamudu mudu, kwa nini sunge mkaleta hapa kuliko haya yaliokuwepo, haya eleweke eleweki, tukimpata yule kidogo afu kisha tutesa tesa kidogo na anajua kututesa tesa. Kwa hiyo akienda upande wa pili anaweza kama magumu zaidi. Lakini nikawa na faraja kidogo kusikia kumepelekwa ofa. Sasa leo mtu akija akisema kwamba yule na yule aliondoka bora yule, huwezi kufananisha hivyo, kwa sababu mchezaji ili uweze kujua kwamba ni bora inabidi uangalie kacheza mechi ngapi na ameisaidiaje timu yake. Ndio tunawapima hivyo. Lakini ukitaka kupima tu kwa sababu kwamba huyu ana goli nyingi, huyu ana goli chache, bila kuangalia goli nyingi alizipata pataje, inakuwa ni shida. Yaani sasa kama leo wewe unafikiri kwa nini watangazwa Al Ahly? Watu tunaogopa Al Ahly, tunaogopa Memory. Simba sikampiga mtu goli 6.
Kwa nini tusimuogope Simba? Kwa nini watu wasimuogope Simba? Kamzungumzia Simba sababu mwisho kampiga mtu goli 6. Lakini wanaangalia akakutana na katimu kaina gani, amefunga fungaje hizo goli? Je, kweli sisi kama mashabiki tukiangalia kweli Simba kacheza mpira mkubwa kweli? Au wapinzani wetu walikuwa ni dhaifu? Hivi vitu vyote lazima kwamba ukiwa kama shabiki lakini ambaye sio mnafiki, vitu vyote ukiwa uwanjani ndio vyote vipime na uviangalie kwamba sawa, okay fine, game tumeshinda, lakini je, wapinzani wetu walikuwa kuwaje? Bahati mbaya wachambuzi wengi wa Tanzania yeye huwa wanapenda sana kuegemea sana. Nimegundua kitu kimoja, wanapenda sana kuegemea kwa Simba na Yanga kwa sababu wana viofa ofa vya bia bia, sijui soda soda. Huyu atambia sijui chukue karanga nyumbani kwangu, mwingine atakuwa anaogopa kutembea mtaani kwa sababu anatukanwa. Kwa hiyo anaona kwamba nikisema ukweli mashabiki kukutana mtaani watanituka, kwa anaamua naye kuwa mnafiki nafiki, atachambua kinafiki nafiki tu. Lakini kama na wao wangekuwa wanafuata ile nani sahihi kabisa uchambuzi kwamba okay fine, mechi imemalizika, Yanga kashinda au Simba kashinda, lakini je, huyu mpinzani akutane kashinda shindaje? Udhaifu wa mpinzani mpaka huyu anashinda ulikuwa wapi? Na hivi ndio vitu ambavyo vinatupumbaza sisi laza. Ndio maana unakuta kila kitu sisi mashabiki tunaona kwamba tunakiweza. Sababu mtu akikwambia wewe nini bwana? Atajua je, usikazungumza juu kwani kuja msikia mchambuzi yule alivyozungumza. Lakini anashindwa kuelewa kwamba yule naye pia ana maslahi yake. Kwa mfano juzi kuna swali moja aliulizwa huyu, kuna nani mmoja aliulizwa juzi, walikuwa wanazungumzia masuala ya magolikipa jinsi walivyokuwa nani yule Ayubu alivyokuokoa jemedali, afu akauliza swali akaambiwaje, hivi unaiona nafasi ya Aishi Manula pale sasa hivi Simba? Akasema sasa yule kwa nini golikipa mzuri? Kusema kwamba ni golikipa mzuri, Aishi Manula bado yuko zake juu, na ameshindwa kuzungumza ukweli kwa sababu ya unafiki tu. Na baada kuja kuchunguza chunguza baadaye akagundua kwamba wanaambia kwamba si ndo ana manage. Kwa hiyo akaona nikisema kwamba Aishi mbele ya huyu kwamba inawezekana huyu kwamba ana kipaji kuliko Aishi, yule bwana kesho akantimua kazi. Sasa ni bora niwe chawa kwamba nisiweke mizani kuna nini. Bado akawa anamkataa Ayubu. Lakini kumbe alitakiwa azungumze tu moja tu bwana, kweli Ayubu kwa sasa hivi katika kwa muda sasa hivi jinsi inavyokwenda Ayubu yuko vizuri kuliko Aishi. Aishi sasa hivi ana makosa mengi. Alipaswa kuzungumza tu kweli. Kama kipindi kile alivyoambiwa Ali Mayai wakati nani anapeleka kwa mkono, mchambuzi nani yule mtangazaji akamuuliza Ali Mayai, bwana sawa lile ni goli limefariki sharti takati. Lakini je, kabla Tamwe kufunga kweli alisogeza na mkono? Wallahi hakujibu, alizunguka zunguka. Unajua Ronaldo kule ilifikia sija kafaza kile. Wakati kumbe ilitakiwa kwamba ajibu shortcut kwamba bwana ni kweli yule bwana kasogeza kwa mkono. Kamaliza. Lakini alizunguka, nini alizunguka? Sababu aliogopa kwamba akisema kasogeza kwa mkono kesho pale Jangwani hatoenda. Sasa tuna wachambuzi wa namna hiyo wanafiki nafiki. Na tukishakuwa na wachambuzi wanafiki nafiki, maana yake mpira wetu hauwezi kusogea, sababu unaweza hatui na ukweli uhalisia. Nimekwambia ni kweli Yanga ni bora, sikatai. Na ndio maana juzi unaweza kukwambia Yanga ni bora. Lakini kwa wale wenzetu ile ule mlima mkubwa kwa hapa ndani kweli kukutana hawa wanachoka choka unaweka 5 6. Mimi niwahi kuambia hapa wakati Yanga akampiga mtu goli 5, akampiga yule mwingine goli 5, kuna wana Simba akasema wanakutana na hao hao, nikawaambia hapa hata Simba kukutana naye anaweza kala 5. Haina jinsi anavyocheza Simba na makosa ambayo anafanya mabeki. Anaweza akaja pia akala zake 5. Na kweli hatujakaa muda kweli Simba naye kala zake 5. Wakasema TAKUKURU tutakwenda. Hao wengine wanapigwa 5 sio kwa bahati mbaya, kaa kwenye skrini, angalia vizuri mpira, afu angalia kuna rushwa pale ndani. Wamezidiwa akili. Unaona kabisa kwamba akili zao zimechoka, hapa ndio mwisho wa kuwaza. Hawa wanakimbia zaidi kuliko sisi. Tukubaliane jamani. Na ndio maana sasa hivi ulivyoniuliza juzi ubingwa, kwamba ubingwa hakuna. Kwa nini nakwambia ubingwa hakuna? Nikisikiliza kwamba interview nyingi za makocha wengi, makocha wanakuambia kwa kwamba sasa hivi Simba ukitaka kucheza nao sipe space, wewe ipelekee tu moto tu moja kwa moja, utaiona inakata tu. Na kweli hata juzi umeona Singida wabovu, lakini kipindi cha pili wakaanza tulianza kutafuta sheria, tukawa tunaomba mpira uishe. Tulikuwa tunaomba mpira uishe. Hivi kile hatua sasa tunaona kwamba hatuelewi. Mwisho wa siku sasa hivi wanaweza kusema kweli. Mimi ndio waambia bwana jamani, pale viungo akina Ngoma akina Lee, nyinyi hamwangalii mpira, nyinyi mnasikiza wachambuzi wanawasifia sifia na wale saa nyingine utakuta kwamba kuna viongozi wanapenyeza ndogo ndogo ili kusema yake wamefanya usajili. Kwa hiyo ukipenyezewa ndogo ndogo utakuwa unasifia sifia ili kusudi yake hali ikawezeke vizuri. Lakini je, sisi hatuoni uwanjani? Yule Baka sijui ndo Baka sijui nani kiungo soft.
Ukimwangalia Ngoma ni kiungo soft, mpaka saa nyingine anakanakana. Sasa juzi nikasikia kuna mchambuzi mmoja anasema, lakini bwana na wasiwasi na wale viungo katikati wanaanza kunipa mashaka. Sasa yeye mwenyewe anaanza kujishtukia sasa kwamba viungo kama Simba inafikiwa kirahisi vile na wasiwasi na wale viungo katikati wale wawili. No, ukimwangalia Ngoma ni soft soft. Hawezi kwenda kwenye bato kama jinsi watu wanavyozungumza. Na ili uweze kuamini utakuwa uone mwenyewe kwa macho yako. Lakini sisi Watanzania wengi hapa anaweza akakuona wewe ni mwandishi wa habari, lakini asikuamini kama wewe ni mwandishi wa habari. Huyu akaja akasema bwana ni mwandishi wa habari tena mkubwa. Akashika bwana, kweli yule mwandishi wa habari mkubwa. Jamaa akaniambia yule. Sio huyu. Yaani yeye kukuamini kwa kukuona hivi kwa macho, Mtanzania, Watanzania wengi hawapendi kuamini kwa kuangalia kwa macho. Wanapenda kuambiwa. Kwa hiyo mimi ninachozungumza kwamba twende kwenye game zetu. Tukaombe Mungu. Hakuna kitu kingine, ni kwenda kuomba Mungu. Na ikitokea hata timu moja imepita basi itakuwa ni sadaka kutoka kwa Mungu.
Jambo la heri. Bana, huyo ni Feruzi. Nimezungumza na Edgar pamoja na Elias ambao wao wameyazungumza yale ya kimpira kutokea hapa gerezani, ambapo mnyapala wao nilikuwa ni mimi Jafet wa Mipango, lakini nyuma ya kamera aliyesababisha umepata hichi kwa picha ngavu kabisa ni ndugu yangu Augusto Tabibu. Hii ni asubuhi ya gerezani, na hivyo kengele yetu inapigwa sisi kuendelea na majukumu mengine ya kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikutakie majukumu mema, na leo ni Ramadhani ya 4 kama nitakuwa sikosei. Ramadhani ya 4, ndugu zetu wa imani ya dini ya Kiislamu wapo kwenye mwezi wa toba, mwezi wa kumrejelea Mwenyezi Mungu na kufanya zaidi ibada. Nikutakia wakati mwema, lakini tukutane Azam Complex.